Ni kwa mfululizo wa misimu kadhaa Simba imekuwa ikigota kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF, na msimu huu ambapo ilikuwa inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika imegota kwenye hatua hiyo ya robo fainali kwa kuondoshwa na Wydad Casablanca, bingwa mtetezi. Lakini kwa upande wa Yanga wamefuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kumwondoa Rivers United. Mashabiki wa Simba na Yanga wamekuwa wakitambiana hapa na pale, lakini Shaffih Dauda yeye amekuja na andiko zito akiwatuliza mashabiki wa Yanga na kuambia kwamba Simba ameshawahi kufanya maajabu. Shaffih Dauda ameanza kwa kuandika hivi: ukisikia kwenye vijio vya kahawa mashabiki wa Simba na Yanga wanavyotambiana ni nani kafika wapi dhidi ya mwingine, hawaangalii faida ya mpira kama nchi. Ni kwamba Simba wamefanya nini na Yanga wamefanya nini. Ndio historia kubwa hadi kwenye vyombo vya habari kulinganisha Yanga imefika nusu fainali, Simba haijawahi kufika nusu fainali. Tunachopaswa pia kuangalia nusu fainali ya Yanga ina faida gani kwetu kama nchi. Yanga itanufaika vipi na kufika nusu fainali ya mashindano ya CAF? Hii ni nusu fainali, ina maana gani kwao msimu ujao? Isibaki tu sisi Yanga tumefika nusu fainali, tumeishinda Simba, na hii ndio inapelekea tunaenda kwenye kupotosha uhalisia ili Yanga ionekane ni timu ya kwanza kufika nusu fainali na Simba haijawahi kufanya hivyo. Sio dhambi kuwaambia mashabiki kwamba Simba wakati inacheza nusu fainali ya fainali ya mashindano ya CAF yalikuwa ni mashindano rasmi yaliyoandaliwa na kusimamiwa na CAF. Ukienda CAF kuna hizi rekodi zipo mpaka kesho kwamba Simba ilicheza fainali hiyo, inabaki rekodi, ukitaka sawa, usipotaka sawa. Ukiangalia timu zilizochukua makombe mengi utaizungumzia Al Ahly ina mataji 10, lakini walianza kushinda mataji hayo kitambo, sio juzi tu. TP Mazembe imeshinda kombe la ligi ya mabingwa mara 5, lakini kuna makombe walishinda miaka ya 1960, kombe ambalo Simba walifika nusu fainali 1974. Kwa hiyo tusilazimishe kuifuta hiyo rekodi kwamba kwa sababu kutaka kutengeneza furaha ya muda mfupi haisaidii kwa kizazi cha leo, kinapotosha. Tutoe taarifa sahihi kwamba Yanga wameingia nusu fainali ya kombe la shirikisho, ni mafanikio makubwa kwao na soka la Tanzania. Tunapodharau historia za klabu ni kuwakosea heshima wachezaji na viongozi waliofanya kazi kubwa kwenye wakati wao na kuona kama hawakufanya chochote. Majina ya mashindano kombe yanaweza kubadilika wakati wowote. Mfano, zamani ligi ya juu ya Tanzania ilikuwa inajulikana ligi daraja la kwanza, na leo hii Yanga inahesabika kama bingwa mara 29. Kuna misimu mingine alichukua ubingwa ligi ikiitwa daraja la kwanza. Leo ligi ya juu ya Tanzania inaitwa ligi kuu. Haiwezi kufuta mabingwa waliochukua makombe kipindi cha nyuma. Hii ni nukuu ya Shaffih Dauda akiwachana Simba na Yanga ambao wanatambiana huko mtandaoni, hususan mashabiki wa Yanga wakiwatambia Simba kwamba wao wamefika nusu fainali, na wakati huo wa nyuma Simba ambayo ilikuwa inafika nusu fainali michuano hiyo ya CAF ilikuwa haitambuliki. Je, wewe una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.